Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Bwana, tuko na Daudi Yanga, inakuwaje?
Mambo shwari.
Kama kawa.
Daudi Yanga peke yake tu.
Hapa bwana, niko Daudi Yanga hapa, niko na mwenyekiti wangu hapa. Mwenye anajiwaiti mapesa.
White Manoti.
Bwana Daudi Yanga mwenyekiti Mapesa, mwenyekiti wako. Ni kama vile mwenyekiti anazidi kunenepa na Daudi unazidi kuwa mfupi hivi.
Unajua kutoka nini na afya, unajua zamani nilikuwa na kilo 40 kabla ya ligi kuanza, kutokana na ile timu kipindi msimu uliopita, lakini sasa hivi mwili unazidi kuongezeka hadi nitampita hapa White Mapesa mwili, kwa sababu sasa hivi Yanga imekuwa inaleta furaha. Angalia kwa mfano kama sasa hivi timu inavyocheza, angalia leo lile goli alilofunga lile, unaweza kaenda alilofunga Faisal lile, leo unaweza kaenda kuombea mkopo benki na ukapata pesa. Na hii yote niseme kwamba hizo ni salamu kuelekea mechi zijazo ambazo kwa timu zingine ambazo zitakutana na Yanga.
Ile kama itakuwa papasa hivi, lakini mkono kama wakubwa mmeshtuka, mkono inakuwaje huyu mtoto?
Unajua Ruvu Shooting ni timu kubwa, sio kwamba ni timu ya kuibeza. Ukitaka kujua ugumu wa Ruvu Shooting waulize Simba. Msimu uliopita walifanyweje? Walipapaswa haswa. Walipapaswa kweli kweli, ambako Masau Bwire yule aliongea ni mtu ambaye aliongea kitu sahihi kabisa kwamba anaenda kuwapapasa Simba, na akauliza, walisema na kikosi kipana, aliwauliza kikosi hicho kipana cha Simba kimepanuka wapi? Mbele, nyuma, pembeni, kushoto, hatujajua. Ikawa jibu likapatikana, kumbe Simba ikawa beki haina, yani nyuma kukawa kupana. Kwa hiyo tuseme kwamba karuhusu goli likafungwa, lakini sisi Yanga tumekuja tumecheza vizuri leo. Tukaruhusu goli moja, lakini sisi tumeweka goli tatu. Kwa hiyo kwamba tukilitoa lile moja tunakuwa tayari tunakuwa na 2-0. Kwa hiyo tuseme kwamba wale Ruvu Shooting ni timu ambayo wako vizuri, wanacheza vizuri, wanapambana katika timu yao, wamecheza vizuri sana wenyewe mlioona. Na kama sio Yanga wale wangekuwa wanacheza na timu nyingine kama Simba hivi, Simba angepigwa hata goli 6 au 5 kwa hii Ruvu Shooting ninavyoiona. Kwa sababu kwa jinsi nilivyoangalia Ruvu Shooting, kwa jinsi ninavyoiangalia Simba jinsi ilivyo, lakini kwamba tuseme kwamba nikiwaangalia naona kabisa kwamba bado Ruvu Shooting wako vizuri, lakini walikutana na timu ambayo iko vizuri zaidi kuliko watu walivyokuwa wanaifikiria.
Sawa, leo kwa mara ya kwanza Mukoko anaanza kwenye kikosi cha Yanga, Aucho akiwa yuko juu na anafunga. Hii ina maana gani?
Unajua ile inaonyesha kwamba jinsi gani Yanga ilivyokuwa na wachezaji wengi ambao wenye uwezo mkubwa. Mchezaji ambaye anaanza na yule ambaye yuko nje, viwango vyao vinakuwa viko sawa. Nadhani mmeona watu wengi wakajua kabisa kwamba Mukoko ameshapoteana. Leo kaonyesha uwezo mkubwa na kafunga na goli kabisa. Wengi waliamini kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kabla mchezo huu kabla kuanza walivona kikosi wakawa nipigia simu wengi sana, wakawa nipigia simu, akiwepo yule msemaji wao yule ambaye ni Bubu yule ambaye mimi namfananisha na yule katuni wa gazeti la Sani wa zamani yule Rod Lofa, namfananisha na yule kwa sababu anafanana na ile katuni ya zamani Rod Lofa yule. Anasemaje? Yani Aucho hayupo leo, leo mnapoteza. Nikamwambia wewe tulia, nadhani wenyewe mmeona. Mwenyewe leo kule aliko sasa nafsi inamsuta, anajua kweli Yanga ana wachezaji, sio kama wale ndugu zetu Simba kipindi kile alivyotoka tu Chama pamoja na Luis Miquissone, kwa kweli mimi nilifurahi sana, nilishukuru. Kwanza nikaona kwamba hivi ni kweli au naota? Ni kweli wameondoka kweli. Unaona sasa hivi Simba pale imekuwa haina mtu mbadala wa Chama na Miquissone. Lakini Yanga leo Aucho hayupo, yuko Mukoko pale, tumecheza vizuri. Kwa hiyo kwamba ndio ujue kuna tofauti kati ya timu ya Yanga tofauti na hizo timu zingine zingine ikiwemo hiyo timu hiyo ya Makolokolo hao.
Kwa mara ya kwanza Yanga wanashinda goli 3 baada ya kushinda goli 1-1, ilikaja 2-2, sasa hivi ni goli 3. Mchezo unaofuata dhidi ya Mungo, tutegemee kuona idadi ikiongezeka ama kistaki au kishuka zaidi.
Wale kwa kuwa wamekuwa na tabia ya kumlegezea Simba kila wanapocheza naye na kumkazia Yanga kila wanapocheza naye, tunasema kwamba tunakwenda pale Lindi. Tunakwenda pale Lindi kucheza na wao na Mungu, lazima tuwapige goli 4. Yaani hizo 4 lazima ziwahusu kwa sababu tunaanza kuhesabu, tunaanza 1-1, 2-2, tukaja sasa hivi tuna 3, mechi inafuata na Mungu. Baada ya hapo anaifuata namba, nadhani mnaijua, namba zinajieleza. Ila yule akileta mdomo mdomo tutaongeza idadi, mnyama lazima tumpige goli 7 au goli 8 kwa 0.
Sawa. Protector Didier Diarra leo ameruhusu goli kwa mara ya kwanza, watoto walishtuka uwanja mzima kuna imekuwaje tena?
Unajua kwanza yule Shabani Msala, yule ni Msala kweli, ana uwezo mzuri, hata Simba wenyewe anamjua, ashawafunga sana katika timu ambayo kabla hajaingia Ruvu Shooting. Tuseme kwamba ni mchezaji mzuri, vile vile alicheza na timu nzuri ambayo Ruvu Shooting sio timu mbaya. Kwa hiyo ile uwezo wake wa kufunga goli, ni mchezaji ambaye ana uwezo, anajitahidi. Na niseme nampongeza kwa goli alilofunga, japo mpira ukawa umemgonga beki, lakini tuseme kwamba ile ndio target yenyewe ya goli, amefanikiwa hilo. Lakini kwamba na ndo ameweka rekodi ile, lazima akae katika maisha yake, aweke katika historia kamfunga golikipa ambaye amecheza AFCON. Yule golikipa anadaka mpaka risasi za bunduki, wenyewe mmeona.
Anadaka hata kipindi kile Hamza anafanya mambo yake kule, tungekuwa tushamsajili huyu Diarra huyu, zile risasi angedaka zote zile. Mimi naamini watu wale askari wetu naamini kabisa wasingekufa, kwa sababu ni goalkeeper ambaye anadaka mpaka risasi za bunduki AK47 ile kimiminia risasi yule anadaka. Lakini tuseme kwamba huyu mtu ambaye kama Mohamed Msala kafunga goli lile, aandike kwenye kitabu chake cha kumbukumbu cha maisha kwamba alisha kumfunga golikipa ambaye amecheza AFCON, ambaye Diarra ambaye yuko ndani ya Yanga. Na mimi niseme kwamba zidi licha Diarra, kwanza Yanga tuna mabeki wazuri sana safari hii. Kwa kweli nawapongeza hilo. Tuna viungo wazuri nawapongeza kwa na ushambuliaji pia, wanacheza kitimu, wanapambana. Na mimi sasa niseme tu kwamba kwanza naomba uongozi wa Yanga watuletee Arsenal tucheze naye. Watuletee Arsenal au Chelsea, kwa sababu level ya Yanga sasa sio za kucheza na timu hizi ambazo wanatuletea sasa hivi zinashiriki ligi hapa. Tunaomba tucheze hata mechi za kirafiki, tuleteni Arsenal hapa. Naona bwana, hii Arsenal ya Uingereza, ikiwezekana tuleteni Chelsea hapa. Watu wamekuwa mashabiki wa Chelsea wanaongea sana, tunataka tuwashikishe adabu. Uone kabisa kwamba Yanga inajua mpira. Tunamtaka Chelsea, tunamtaka au Arsenal. Tukishindwa kati ya wawili Chelsea au Arsenal, tuleteni hata Man City basi. Kwa sababu tukicheza na Man U tunaweza tukapata hata sare. Unaona, lakini vitimu kama Arsenal, kama Chelsea, mimi naamini tunawapiga hata goli mbili na kuendelea. Lakini tunaweza tukacheza na Man U kidogo tunaweza tukapata hata sare. Kwa sababu ni timu ambayo kidogo naona ina uwezo mkubwa sana mimi kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo kucheza na timu kama ambayo zinacheza ligi kuu hapa Tanzania bara kwa sasa hivi sio kwa Yanga hii brother.
Comment yako ni nini mzee?
Na komenti yangu kwamba mashabiki na viongozi tuwe jambo moja tu. Hii timu yetu sasa hivi inafanya vizuri, kuna kuteleza, siombei kuteleza, lakini msimu mpaka unakwenda kuisha tuwe na target moja. Yaani tunapopata matokeo, nilishuhudia kuna kitu kimoja hapo kilionyesha sio kizuri, na siku zote huwa tunapiga kelele kwamba mashabiki tusipoe mwanzo mwisho. Lile goli waliopata mara ya kwanza pale, uliona uwanja ulipoa. Sasa ile sio kwetu. Hata msemaji wetu Manara alitangulia kusema kwamba jamani, tunapoteleza tusiangalie lile tukio ambalo limefanyika, bali tuwape morali wachezaji wetu na viongozi ili timu iweze kwenda kufanya vizuri. Timu yetu ni nzuri na ni pana. Leo nyinyi wenyewe mmeshuhudia kwamba wale wachezaji wa sabu ambao walikuwa wanakaa sabu, unaona nikimaanisha Saido na pamoja na ndugu yangu Mkoko, teacher mwalimu, hamna shida. Hata wale walioingia wengine hakuna shida. Ina maana tunamaanisha kwamba sisi kikosi chetu ni kipana na kikosi cha hela. Hatujasajili garasa pale, hatujasajili banda kama banda la kuangalia video. Ni wachezaji ambao wanaeleweka na wanavaa jezi za mpira. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wenzangu, mechi inayofuata tutacheza tarehe 20, tutakuwa Lindi. Tunacheza na Namungo, basi twende kwa wingi. Sisi ni wachezaji wa 12 au mchezaji wa namba 12 ambaye yeye ndo amebeba ushindi. Timu yetu sisi sio ya kidhaifu. Sasa hivi tuamke ili tuweze kuwapa morali mwanzo mwisho, mkoani na hapa kote kote. Tununue jezi na pia tuisupport timu yetu.
Wapinzani bado wanajiuliza ili pira la Yanga limeletwa na nani? Wanajiuliza ni nani wa ndio kumshika uchawi.
Na hili pira limeletwa na hela, na hela yenyewe imetoka kwa GSM. Sio ujinga tu wala vipi. Hii ni hela. Angalia njaa sasa hivi iliyoko kule. Watu wanashindwa tu kutangaza. Yule mwenye mali za ulisi sasa hivi kasepa. Ndio maana unaona hali mbaya kule. Ule mzigo hamna. Unaona, kwa hiyo ndo kitu ambacho sisi tunajivunia. Tuna mtu ambaye ana hela ya biashara ya kwake, hajakopa. Yule jamaa alishawahi kujitangaza, yani ndo anadaiwa dunia nzima ndo yeye. Lakini sisi bosi wetu hajawahi kudaiwa. Nakwambia mfanyabiashara mkubwa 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 na ana hela za kwake. Unaona? Na kupitia hilo na sisi tuna hela, ndio maana unaona hata hii jezi mpaka leo hii bado haijashuka thamani. Angalia yale malapulapu ya vunja bei. Muulizeni hata Fred bado ana promote. Sasa hivi haeleweki, wakifua tu linakuwa neti. Mtoto anaanua kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mpira sasa hivi ni fedha. Fedha ndio ile pale. Wale wakina Mayele sio wanalipwa 200. Ukisema usome chati sasa hivi ya mishahara ya Yanga, I say unaweza ukafanya budget ya hapa Tanzania hata watu wale kwa siku kadhaa, kwamba ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho tumewekeza kwa Yanga, sio kitu cha kubeza kwa sasa hivi. Ndio maana unaona mpira ule unachezwa ni fire, speed 190, sio 120, 190, kwa sababu mtu anapambania acheze asiondolewe. Akiondolewa sasa, kama wewe umewahi kuona timu za Kiarabu, mchezaji akiachwa kuna mambo mawili, aidha ajipige risasi au ajinyonge kutokana na hela anazolipwa. Ndio itakuja kutokea hapa Yanga. Ukimwacha mtu yeyote pale anajipiga risasi, anajua hapa njaa naenda kufa. Ndio.
Mike, comment yako na wewe.
Bwana, mimi comment yangu mimi nilikuwa naomba kwa viongozi bwana, wachezaji ulinzi waongezewe ulinzi.
Kwa nini ulinzi uongezewe?
Kwa nini?
Sababu ukicheki matokeo kama haya mpira unaopigwa rafiki yangu kwa bongo hii timu, yani kwa timu zingine sidhani hamna kabisa. Kwa yani wachezaji yani wangejaribu yani hata mchezaji mmoja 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 wampe hata bodyguard mmoja ambao hata kokote atapoenda hata mtaani akaenda likizo. Sio umeelewa? Avimbe naye.
Napiga mpira mkubwa sana na leo mmeanza dozi ya 3-3. Tutegemee kuona 3-3 mpaka mwisho.
Ah, sio tatu, sio tatu tatu, sio umeelewa? Yaani hii ni dozi ambayo zinalingana. Sio umeelewa? Yule pale alipigwa 2, ndio ampigwa 3, kule Lindi anapigwa 4. Sio umeelewa? Yaani dozi inapanda. Umeelewa? Sasa mtu yake akapigwa 10 hapo ukajiuliza.
Huyu nani ambaye anataka kupigwa 10?
Wewe tulia, utaona tu nani. Kule kule kwenye njaa ndo utajua.
Wanasema kishindo chenu akiwatishi, washazoea kuona mnafanya hivi kadi miaka yote hiyo, lakini wao ndo machampioni. Una nini la kuambia?
Mimi naambia wasikalili maisha. Maisha ukiyakalili yanakupoteza. Sio umeelewa? Kwa Yanga hii wafuna na meti mseti, subiri labda mbele mtaboronga kitu kama hicho hakiwezekani. Labda wachezaji waondoke. Umeelewa? Kwa wachezaji hawa kwa GSM huyu sidhani.
Leo Aucho yuko gorofani, lakini Mukoko ameanza kucheza na amefunga mechi yake ya kwanza, lakini baadaye mwalimu alimtoa Mukoko akamtoa na Faisal, lakini akamuingiza Zawadi Mauya pamoja na Athumani. Lakini walipokuwa ndani ya uwanja kuona mataifa utofauti wote, ilipigwa lile lile pira kubwa sana. Hii ina maana gani?
Ndio maana wakaambiwa sisi tuna watu. Umeelewa? Yaani hiyo ukitafsiri sana hiyo sisi tuna watu, unakuja kujua kwamba hata mtu aliyeko ndani akiumia yule kwa benchi anaweza akafiti yani space ile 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 na mpira ukapigwa. Sio umeelewa? Kwa sababu sisi tuna mpira wa nesi wa aina tatu. Sio umeelewa? Tuna mpira ambazo tunataka tushinde, tuna mpira ambao tunataka tuwape burudani mashabiki. Sio umeelewa? Alafu tuna mpira ambao tupo serious nao wa kutaka ubingwa.
Kwa mpaka sasa ishapigwa mpira gani?
Sisi sasa hivi tunapiga mpira ambao wa kutaka ubingwa, tunapiga mpira ambao wa kwa burudani mashabiki. Ndio maana wakampenya akamwambia inapigwa pasi milioni 1, si milioni ngapi? Yaani ndio burudani kwa mashabiki ile.
Viingilio wanasema viongezwe. Comment yako ni nini?
Mimi ningeona kweli kwa sababu ukiangalia yani licha hata vingine kuongezwa, hata muda uongezwe. Kama leo mpira umesha dakika chache sana ndugu yangu, chache sana. Kwa mpira ule saa dakika 90, yani TFF wangetumia hata huruma basi, yani hata dakika 30 zile.
Dakika 90.
Eh bwana, hizo 30 basi. Watupe burudani ili ukienda kulala mtu yani umelizika. Sio umeelewa? Viingilio navyo waongeze VIP sio 10,000, hata 50,000 VIP sawa naeka tu. Ndugu yangu.
Kwa nini unasema muda uongezwe?
Muda ongeze. Aina ya mpira, sio umeelewa? Ruvu wenyewe unajua Ruvu kuna muda mkoko ashinda lile goli. Kuna wachezaji wa Ruvu kama watatu walishika kiuno kwanza wakaangalia. Umeelewa? Ah, Masau Bwire mimi nakwambia goli, yani kipindi goli linarudi lile. Goli linarudi Masau Bwire. Kachukua simu zake huyo kaondoka. Kaona ujinga. Umeelewa?
Kwa alijua kuna tatu.
Ah, yani nakwambia yani Yanga mwaka huu mateso sasa basi. Sio umeelewa? Wacha tuenjoy, tunanenepa. Sio umeelewa? Kwa sababu haya magoli haina haja ya kuvaa barakoa, haina haja ya kupima corona, haina haja yani yanaondoa malaria, typhoid. Magoli yani burudani kabisa. Wewe angalia goli alifunga Faisal. Wewe angalia goli alifunga Faisal. Alafu niambie ugonjwa gani goli kama lile, kama unakuja hapa unaumwa typhoid, uponi?
Unapona.
Si umeelewa? Kwa hiyo bwana Yanga burudani. Yaani usiambiwe Yanga burudani. Yanga imerudi.
Asante bwana.
Exclusive Bongo Trendy TV.